Ukweli ni kwamba Israeli ya zamani ilikuwa inalindwa na Mungu Mwenyezi. Israeli ile ya zamani ile ilikuwa inalindwa na Mungu mwenyewe. Lakini Israeli ya sasa inalindwa na Uingereza na Marekani. Huo ndio ukweli. Lakini kondoo wa Bwana tutaanza kubisha na tutaanza kubishana. Ukweli ni kuwa Israeli ya zamani ilikuwa inalindwa na Mungu, lakini Israeli ya sasa hii tunayoiongelea sasa hii inalindwa na Uingereza pamoja na Marekani. Na nitakwambia ni kwa nini. Nitakwambia ni kwa nini, kwa sababu Marekani na Uingereza zimegomea azimio la UN kusitisha mapigano Gaza. Marekani na Uingereza wamegomea kwa sababu tunakumbuka huyu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitumia ile article number 9 ambayo ameamua kuitisha, yani kutumia hiyo article kuitisha kikao cha Umoja wa Mataifa na kuweka azimio la kusitisha vita katika ukanda wa Gaza kwa sababu reti ya mauaji ni kubwa mno. Lakini ndani ya kikao kile unaona watu kutokea wajumbe wa Marekani na Uingereza kwanza walikuwa wanachati wakati kikao kinaendelea. Alafu baadaye wao wakagoma kwa sababu UN wameazimia kuwa vita viweze kusitishwa hapo wapi? Hapo Gaza. Lakini Uingereza pamoja na Marekani wamegoma. Kwa hiyo ndio maana nakuambia Israeli ile tunayoisoma kwenye Biblia, ile kweli aliyekuwa anailinda Israeli ile alikuwa ni Mungu Mwenyezi. Lakini hii ya sasa inalindwa na Marekani na Uingereza. Watu ambao ndio wamekuwa wakisababisha vurugu duniani, wamekuwa wakisababisha vita duniani, wamekuwa wakisababisha maafa duniani, wamekuwa wakisababisha uasi duniani. Haya mataifa yanayomlinda Israeli ambaye ndio tunasema Israeli huyu ni taifa teule la Mungu. Ndio maana nimekuambia, ndio maana mimi ukinisikiliza alafu ukakaa kwenye upande wa dini hautaweza kunielewa. Lakini ukinisikiliza ukatumia akili yako kuanza kutafakari na kuanza kudigest, manake utaweza kunielewa vizuri ninachokiongea hapa. Lakini ukikaa ukasema tu mimi nakaa upande wa dini kwa sababu siku zote umekuwa kwenye dini na umekuwa ukiambiwa ombea Israeli ni taifa teule la Mungu, hautaweza kuuliza chochote kwa sababu imani kazi yake inakufanya wewe, yani imani, kuna imani ambazo kazi yake inakufanya wewe usiweze kuuliza. Na ndio maana tuna maswali ambayo hatuwezi kuyauliza, na hata tunaowauliza wanakuja wanatuambia kuwa eti yaliyo peupe ni ya kwetu na watoto wetu, lakini yaliyo sirini ni ya Mungu. Unajua vitu vilivyo sirini sio hivi vilivyoandikwa na hivi tunavyoviona. Yani hata tafsiri ya hilo andiko, yani inabidi uweze kulielewa. Kuna mambo ambayo yako sirini ambayo hayo ni ya Mungu mwenyewe, lakini kuna vitu vinaonekana kabisa kwa akili ya kawaida kabisa kabisa. Mwanzilishi wa biashara ya utumwa duniani ni nani? Mwingereza ameparticipate pakubwa sana katika biashara ya utumwa, Mwingereza huyu. Lakini Mwingereza huyu pamoja na Marekani, Marekani ndo alikuwa ananunua watumwa kutokea Afrika, anakaa nao kule na anaanza kuwatumikisha, kuwapeleka mashambani na vitu vingine. Na leo mpaka leo hii watu weusi bado hawana uhuru sana huko nchini Marekani. Watu weusi bado hawana uhuru sana. Na hata wakati Barack Obama anagombea kuwa rais wa Marekani, watu weusi wakajua yes, sasa tumepata rais mweusi, lakini wakasahau kuwa Obama ni mtu mweusi anayeishi ndani ya White House. Sijui kama unanipata vizuri hapa, naomba unielewe vizuri. Wakasahau kuwa a black president in the White House. Aliwahi kuongea Minister Louis Farrakhan, aliwahi kusema hii kauli kuwa a black president in the White House. Kwa hiyo wakasahau kuwa huyu ni mweusi lakini ambaye anaishi kwenye akili ya watu weupe.
Ndio maana yake. Kwa hiyo ukiangalia biashara ya utumwa tangu imeanza, au biashara tangu ukoloni, utumwa huo ukaja, umeondoka na maisha ya watu weusi zaidi ya milioni 600. Alafu walio wakuwa ni mamasta kwenye hiyo biashara, Uingereza, Marekani, ambao hawa sasa ndio wanaomlinda Israeli. Naomba uingize moja kichwani, uliweke moja kichwani kwako, kwa sababu hata kwenye biashara ile ya utumwa inaaminika kabisa kuwa Wayahudi pia walisapoti sana ile biashara ya utumwa. Inaaminika Wayahudi walifadhili sana yale makampuni yaliyokuwa yanakuja kuchukua watumwa huko. Myahudi huyu. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia hapa, Marekani na Uingereza ndio walinzi wa Israeli, ambaye Israeli kwa sasa anafanya anachokifanya huko Gaza, pamoja na kuwa sawa ilitokea ile hawa Hamas, na tuliongea hapa sasa, kweli walichemka kwa sababu tukio walilokuwa wamelifanya Hamas lilikuwa ni tukio la kigaidi, kwenda Ashkelon, wakaenda pale wakavamia na wakaua watu pale kama 1400. Kiukweli lilikuwa ni tukio la kigaidi. Lakini sasa hiki kinachofanyika huku Gaza ni tukio la kigaidi zaidi, kwa sababu sio kusakwa wale ambao hebu tujaribu kufikiria kitu kimoja. Marekani tunajidaigi mzee wa operation, si ndio? Na amewahi kufanya operation ya Afghanistan ya kwenda kumuua Osama kwa sababu ya lile tukio ambalo lilikuwa limetokea kule Marekani, ambapo wataalamu pia ukiwauliza watakuambia Marekani alijitengenezea yeye mwenyewe lile shambulio kupata uhalali wa kuivamia Afghanistan kwa kigezo kuwa wanaye Osama, ambaye Osama ndo alisababisha lile tukio, kwa sababu Afghanistan walianza kujiondoa kwenye mikataba ya Marekani. Afghanistan walijua chini ya yule bwana alikuwa anaitwa nani? Omar Mura, Omar Muhammad Omar Mura, kitu kama hicho. Nimesahau jina lake, utakuwa unalikumbuka. Kwa hiyo yule bwana kaona kuwa Wamarekani ni wasanii, kwa alichoamua ni kufanya biashara na nani? Na China, biashara ya makaa ya mawe. Haya, sasa Marekani alipoona hivyo, tena kuna Mchina amepewa pale, maana ndo mshindani wake mkubwa. Marekani alichoamua kukifanya, wataalamu sasa wanasema kwa akaamua kutengeneza tukio, alafu lile tukio akambebesha Osama. Na Osama kwa sababu tayari ana chuki na Wamarekani, Osama naye akakiri kuwa kweli ni mimi nimefanya, kwa sababu alikuwa analazimishwa kuwa ni yeye amefanya. Lakini matukio haya Marekani amewahi kufanya hivyo, kujitengenezea ili kupata uhalali wa kwenda kuivamia Afghanistan, kwa sababu kama shida yenu ni Osama, si muende mkamtafute Osama mwenyewe mahali alipo, mwende mdili naye. Lakini kulitokea mambo mengi kweli kweli, na tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu wa propaganda. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa pointi yangu ilikuwa kuwa kama Marekani wanashirikiana na Israeli, manake wao wangefanya, kwa sababu hawa ni watu ambao, ukumbuke, naomba hapa niongee uweze kunielewa vizuri. Ukumbuke kwa intelijensia, Israeli na Marekani ni mataifa yenye intelijensia kubwa sana. Siwezi kusema yanaongoza, kwa sababu ukisema yanaongoza Urusi utakuwa umemweka wapi? Kwa sababu Urusi naye kwa intelijensia hajambo yule bwana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ujue Urusi haijawahi kuwa sana na wasaliti, kwa sababu wana intelijensia nzuri. Wasaliti wapo, lakini sio kama mataifa mengine. Okay, kama hawa sasa taifa la Marekani pamoja na Israeli wana intelijensia kubwa, kwa nini wasingefanya masuala ya kijasusi kwenda kudili na hawa Hamas na kuwatafuta Hamas kutumia intelijensia? Ninaongea hivi kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kikundi ambacho wamekitrain hawa Mossad, ndani ya Mossad wanaitwa mustarbini, kitu kama hicho. Lakini hawa wao wenyewe ni kazi yao ni kuingia katikati ya hawa jamaa wa Hamas. Alafu wakifika pale wanakuwa kama na wao ni Waarabu, kwa sababu naona hawa Wayahudi na Waarabu ni kama wanafanana fanana. Kwa hiyo wanawatrain na wanakuwa na ile lafudhi accent ya Kiarabu kile kinachoongelewa pale Gaza. Kwa hiyo na wao wanajichanganya mle kama ni Hamas, lakini ni askari wa kule. Alafu baadaye sasa hao wakianzisha maandamano na wao wanawachochea, twendeni Twendeni. Wakifika karibu sasa na askari wa Israeli, ndo wale jamaa wanasema mustarbini. Yes, hicho kikundi kinaitwa mustarbini. Wakishasema mustarbini, wanaanza kuwakamata wale waliokuwa wameenda kufanya nini kwa ajili ya kuandamana, wakiwa karibu na jeshi sasa la nini la Israeli. Kama wameweza kuunda kikundi cha namna hiki ambacho kinajulikana kama mustarbini, wameshindwaje kwenda kuwachunguza Hamas wenyewe wakadili nao kwa tukio Hamas walilolifanya Oktoba 7? Kwa nini iwe ni sababu ya kuua kila mtu? Kwa sababu sasa hivi unaambiwa ni Wapalestina zaidi sasa ya 15,000 wameuawa. Sasa unakaa unajiuliza ni nini? Haya, Umoja wa Mataifa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anaitisha kikao ili wasitishe mapigano kule, watu waache kuuana. Uingereza na Marekani wanakataa. Ndio maana nikakwambia Israeli ya zamani ilikuwa inalindwa na Mungu, lakini Israeli ya sasa inalindwa na Uingereza na Marekani. Alafu kuna watu yani sijui nikwambie nini. Okay. Labda nisiongee sana, maana hasa nisije nikavuruga pia imani za watu, kwa sababu ulichokiamini nisije nikakivuruga, lakini hebu jaribu kutafuta ukweli zaidi, kwa sababu taifa la Mungu hili haliwezi likawa na ushirika na mataifa ambayo ndio yamekuwa yakifanya vurugu zote duniani, ndio mataifa ambayo yamekuwa yakiua watu duniani. Sasa ndio hapo wote tunajiuliza, ndio maana nikakupitisha kwa Uingereza na Marekani kuwa biashara ya utumwa imeondoka na maisha ya watu weusi milioni 600 na zaidi. Tunaweza kusema milioni 600 plus. Lakini leo Uingereza na Marekani ndio wanaomsimamia Israeli, ndio wanaotaka Israeli aendeleze vita. Maana yake kule watu waendelee kuuawa, kule watu waendelee kufariki kule, maana yake aendelee kuua watu, ndio matokeo yake. Sasa unakaa unajiuliza ni nini? Kwa ndivyo ilivyo namna hiyo. Mimi hapa ni mchambuzi kukuletea elimu na ufahamu, tunaita chakula cha ubongo, ili uepukane na maisha ya michongo michongo, uanze kuishi maisha ambayo ni maisha ya ukweli. Ninakushukuru sana mwana ukuu wa Mwafrika, mwana IBM, asante sana kwa kuendelea kunifuatilia. Nakushukuru.